Hello. Nataka leo tusome area of liquidity type 1, area of liquidity type 1, area of liquidity type 1. Tunaipata mfano kama soko ni bearish market. Mfano hapa soko ni bearish market likifanya hivi alafu kashuka likatupa area of liquidity hapa, hii hapa, hii tunaita multiple rejection. Maana yake imereject zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara moja, zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hii ndiyo tunasema this is what we say area of liquidity type 1, na hii tunaizingatia kwenye time frame kuanzia H4 na kuendelea hadi monthly. Kwa unapoona imekuachia multiple rejection hapa alafu ikakuachia area of liquidity. Nikisema area of liquidity inamaanisha kama candlestick zilikuwa ni bearish, basi inatokea candlestick moja au mbili zinakuwa bullish. Hiyo ndo tunaita area of liquidity. Kwa hiyo hii ni type 1 area of liquidity kwenye bearish market. Kwa natarajia kwamba soko litakuja hadi hapa kwenye area of liquidity alafu ishuke chini. Lakini pia kama tuna bullish market like this one, lakini ikafanya multiple rejection, tunaona mara ya kwanza, mara ya pili, lakini ikatuachia area of liquidity hapa. Hii tunaita type 1 area of liquidity. Maana yake soko litakuja hapa kwenye area of liquidity ipande juu. Area of liquidity, tunaposema area of liquidity tunamaanisha liquidity, tunamaanisha fedha, na tukisema fedha tunamaanisha orders. Kwa hapa ndipo kuna orders. Kwa hiyo soko maana yake linarudi kutafuta kuchukua orders zilizobakia hapa. Hapo ndo tunasema imekuja kuchukua liquidity, lakini zingatia time frame ni kuanzia H4 na kuendelea. Tuangalie mfano kama gold ni mojawapo ya setup ambayo nimeichukua this week gold. Kwa nini? Kwa sababu imetengeneza ile liquidity tena trade mbili. Setup ya kwanza itengeneza hivyo hivyo, lakini pia setup ya pili ikatengeneza hivyo. Lakini pia tuangalia NZDJPY, tutaona namna iliyotengenezea area of liquidity type 1. Okay. Hapa tuna gold, lakini gold ukienda kwenye monthly time frame utagundua kwamba gold ni bearish, ni bullish market. Inatafuta hii price ya ngapi? Ya 3,000 hii. Inatafuta hii price ya 3,000. Kwa hiyo tunatarajia kwamba soko litarudi litafanya chochote, lakini tunatarajia hapa lifike hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo inavyoelekea. Tukienda kwenye weekly time frame pia tutaona kitu cha namna hiyo hiyo, bado tunaona ni bullish market, lakini tukienda kwenye one daily time frame tutaona taarifa nyingine kabisa tofauti na ile ya monthly time frame. Tutaona kwamba soko lishavunja market structure. Maana yake this is shift of market structure, imebadilisha uelekeo, lakini uelekeo sio wa muda mrefu kwamba itaendelea kushuka mpaka huku chini. Hapana, linashuka kutafuta momentum kwa ajili ya kuendelea juu. Lakini baada mimi ya soko kukunja tu hapo, sorry, ni yangu ipo wapi jamani? Jamani, sorry, Cutting nini yangu nimeikosa, kwa hiyo na iload ili ilije irudi ile kwa ajili ya kucut market. Yeah, nilikuwa namaanisha kwamba kwenye time frame ya wiki ya monthly tumeona kwamba, sorry, time frame monthly tumeona kwamba it is bullish market, bullish market ambayo tena mwendo mkubwa kabisa, soko lina buy linakuja kutafuta price ya 3,000, lakini tukienda kwenye weekly time frame tutagundua kwamba soko bado ni bullish market, lakini tukienda kwenye daily time frame tutagundua kwamba soko is not a bullish, no long bullish, kwamba kwa sasa hivi taarifa tunayoipata sio bullish tena, tunaona ni bearish market. Na tunaona kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hapa kwa umakini utagundua kwamba soko limeclose below this market structure, ime close below this market structure. Ukiangalia hapa kwa umakini kabisa, ukiangalia hapa na soko lilipofungia hapa limefunga chini ya. Kwa hiyo ni taarifa kwamba soko limebadilisha uelekeo. Kwa hiyo lilivyobadilisha uelekeo, ninachokitafuta natafuta fursa sasa huku juu ili niweze kunini kusell. Naipataje fursa? Ndo ninakuja kwenye H4 time frame, nikaja kwenye H4 time frame. Kwenye H4 time frame napata ile multiple rejection. Multiple rejection tunaona hapa tuna multiple rejection. Nikifanya hivi na unagundua kabisa we have multiple rejection, lakini pia hata tukija hapa tutakuwa na multiple rejection, tuna hii, tuna hii, tuna hii. So this is multiple rejection. Zote hizi zote ni rejection, hizi zote ni rejection. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba we have opportunity to go down. So area of liquidity ni ipi? Area of liquidity ni hii. This is what we say area of liquidity. Hii ndio yote ni area of liquidity. Sasa tunaingiaje sokoni? Yote ni area of liquidity. Kwa nini? Kwa sababu tulisema kwamba kama soko litakuwa linashuka, tulisema kama soko linashuka lakini ikatengenezea multiple rejection, lakini pia likatengenezea tulisema kwamba kama litengenezea multiple rejection alafu likatengeneza alafu likashuka, this is what we say area of liquidity. Soko litarudi hapa kushuka chini, ndicho tulichokisema. Kwa hiyo hicho hicho ndio kilichotokea hapo. Ukiangalia kwa umakini utagundua hicho kitu. Kwa hiyo this is type 1 area of liquidity. Kama type 1 area of liquidity, hatuwezi tukaingilia hapa, tunaweza tukasell, ndio tukasell hapa, lakini stop loss itakuwa ni pips nyingi, So hatupaswi kufanya hivyo, tunapaswa tu define tuweze kupata good entry. Kwa tunakuja kwenye 30 minutes ili tuone soko limetuachia nini. Tunagundua kwamba bado we have not clear, hatuna clear area of liquidity, hakuna area of liquidity clear ambayo inaweza ikatupelekea kuingia sokoni. Lakini tukija kwenye 15 time frame tutagundua kwamba kwenye 15 time frame tuna hii taarifa ndiyo ambayo inatuonesha kabisa kwamba it is our entry. Hii hapa umeona, we have this bullish market, lakini we have bearish market into bullish. Hii tunaita engineer liquidity. Kwa hiyo hii ilikuwa ndiyo entry yetu, na stop loss yetu tungeweka wapi? Tungeweka juu ya nini? Juu ya hii candlestick ambayo ndiyo ilisababisha kuvunja kwa hii candlestick. Kwa hiyo this is our entry. Hii ndiyo entry yetu na stop loss yetu ni hii hapa. Entry yetu ni hii hapa, stop loss yetu ni hii hapa. Kwa hiyo kama tungeingia sokoni, mimi niliingia last week, nilipata pips almost 800. Kwa hiyo hapo this is our entry, our stop loss here. Sasa tunapataje take profit? Take profit ya kwanza kabisa tunaipata kwa kutumia nini? Kwa kutumia FTA, first trouble area. Kama hapa, hii ndio FTA yetu ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio take profit yetu ya kwanza. Lakini pia tunaweza tukaenda kwenye daily time frame kupata area of liquidity ya muda ambayo inaweza ikapelekea soko kugeuza. Yaani hapa ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba tuna area of liquidity hii ya kwanza ambayo kwa haraka haraka ndipo take profit yetu ya kwanza ilipo, lakini we have another one, this one. Kwa hii ndiyo ya pili. So hapa tunatarajia kwamba hapa ndipo tupate take profit ya mwisho ambayo tutaiweka hapa, lakini sasa lazima tulifine, hatuwezi tukaweka hapa wala hapa, lazima tuirefine. Tutairefineje? Tutaenda kwenye lower time frame H1 ili tuone tutapataje. H1 tutapata kitu cha namna hii. Ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni ipi? Ngoja tuende daily time frame, mark up daily time frame. Na ilikuwa hii hapa. Kwa hiyo hii tu mark up, niweke blue. Kwa hiyo tukija kwenye H1 tunaweza tukairefine ili tupate our last take profit. Yeah. Ili yenyewe ndo hii. Ukiangalia kwa umakini utagundua kabisa kwamba hii ndiyo pointi yetu ya mwisho kama area of liquidity ya mwisho kabisa. Kwa hiyo our last take profit will be this one. Itakuwa hii. Yeah, will be this one. So hii ndio entry yetu ya kwanza kwa kutumia type 1 area of liquidity, ndipo tulipata good entry, ilikuwa good entry. Tunaona soko limekuja limechukua entry yetu kama hivi, alafu imeshuka, take profit yetu ya kwanza imechukuliwa. Tunakuja kurudi kwa take profit yetu ya ngapi? Ya pili. Lakini linapokuwa linatembea, tukienda kwenye H4 tunaweza tukapata tena area of liquidity type 1 nyingine. Ukiangalia kwa umakini unagundua kabisa kwamba hapa tulikuwa na multiple rejection. Hapa tulikuwa na multiple rejection. Yeah, tulikuwa na multiple rejection. Kama tulikuwa na multiple rejection, tukienda kwenye 1 1 1 H 1 H H1 tutagundua kabisa kwamba kwenye hizi rejection Rejection ya kwanza, ya pili, tunagundua kabisa tuna nini? Tuna area of liquidity hapa, imetuachia area of liquidity ambayo ndio hii hapa. Ukiangalia kwa makini inaonekana kabisa we have a bearish market, lakini we have a bullish candlestick ambayo hii tukirudisha huku, hii ndiyo tunaona kabisa kwamba this is our entry, our area of liquidity kama point yetu ya kuingilia sokoni. Yeah. Ni nyingine another type 1 area of liquidity. Kwa ikishaonesha hivi unaweza ukaingilia sokoni hapo hapo, yaani haina kulemba, unaweza ukaingilia sokoni hapo, ukaingia sokoni ukashuka nalo, lakini angalia pips ni nyingi, stop loss pips zake ni nyingi. Kwa kama ni nyingi, tunakuja kwenye lower time frame kurefine, go to 30 minutes kupata good entry with reasonable stop loss. Hapa ukiangalia bado hakuna fresh area of liquidity. Tunakuja kwenye 15 time frame tuangalie tutapata nini kwenye 15. Bado hatupati, kwa sababu ukiangalia hizi zote zimechukuliwa. Kwa tunakuja kwenye 5 minutes, na hapa kwenye 5 minutes ndipo nilipata entry yangu ya kwanza. Ukiangalia kwa umakini unagundua kabisa kwamba tulikuwa na engineer liquidity kama point of interest. Hii ndio ilikuwa engineer liquidity, lakini ukiangalia kwa makini unagundua kama ilishafikiwa. Hebu angalia, ni kama hapa ilishachukuliwa. Kama ilishachukuliwa, hii inamaanisha kwamba tukienda kwenye lower time frame nyingine tutapata good and reasonable entry. Kwa naenda kwenye 3 minutes unagundua kabisa kwamba okay, ndio maana hii ilichukuliwa, lakini kwenye 3 minutes engineer liquidity yetu hiyo hapa, hiyo ndio engineer liquidity. Kwa hiyo hii ndiyo entry yetu. Stop loss yetu tunaiweka kwenye hii candlestick ambayo ndiyo imezaa engineer liquidity. Kwa hii ndiyo stop loss, entry yetu ni hii. So this is second entry. Hii ilikuwa ndiyo second entry yetu. Yeah. Take profit tushaziona kwa kutumia ile ya kwanza. Niikuze kwa sababu ni low time frame. Yeah. Twende kwenye H4 ili tuone take profit. Tayari take profit tunayo. This is our entry. Take profit tayari tunayo hii. Kwa hiyo this is our take profit. Kwa hiyo hii ilikuwa ni entry ya ngapi? Ya pili. Kwa tuone itakavyo play, lakini was good and reasonable entry. Ilikuwa ni good and reasonable entry. Ukiangalia kwa umakini unagundua kabisa ilikuwa reasonable entry. Tuone. Okay. Umeona ilivyochukuliwa, imechukuliwa hapa, imechukua na take profit tayari imehit. Hii ndiyo namna ya kupata entry kwa kutumia area of liquidity type 1. Yeah, that is ndivyo nilivyopata hizi entry mbili za gold. Ya kwanza ilikuwa pips 800, 860, hii 500, 500 ilikuwa pips 524. Lakini pia nikaenda kwenye pair nyingine ya NZDJPY, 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 nikakutana na good and favorable entry ni kwa kutumia type 1. Ona tulipochukulia entry, ona very good na stop loss yake kidogo sana. Tuone namna tulivyoipata. Tunakuja nifute zote. Hapa tunakuja ipo kwenye H4. Tunaona kabisa soko ni bearish market. Ukienda kwenye weekly time frame, sorry, ukienda kwenye weekly time frame utaona Utaona tukienda kwenye weekly time frame utaona kwamba ni bearish tayari, ilisha misbehave, isha invalidate. Kwa kama isha invalidate, maana yake tutategemea tunashuka chini kutafuta area of liquidity hii kuendelea kupanda juu, kwa sababu ukiangalia in long run hii tunaona kama ni bullish market, lakini kwa sababu time frame, current time frame inatuambia this is bearish, kwa kuna uwezekano soko likaja kutafuta hii area of liquidity, hii yote hii area of liquidity kwa ajili ya kupanda juu, lakini hapa tutatafuta sell entry bearish market, tutatafuta opportunities za kusell. Okay, baada ya kunionyesha hapo, kwa narudi kwenye H4, sorry, takuja kwenye H4, 4H. Ha, kwenye 4H nikagundua kwamba hapa we have multiple rejection. Hapa tuna multiple rejection, hapa tuna multiple rejection. Kwa ni wapi? Kwa ni hapa eh? Yeah, hapa tuna multiple rejection, rejection ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa baada ya kufanya tu hivyo, okay, baada ya kufanya tu hivyo nikagundua okay, we have good opportunity. Kwa sababu gani? Kwa sababu this is multiple rejection. Ukiangalia hapa zote ni multiple rejection, moja, mbili, kwa ni multiple rejection. Nikaenda kwenye 1H H1 ili kupata iliyovo sehemu ya kuingilia sokoni, ndicho maana ndio maana yake. Kwa hiyo nikagundua kabisa this is liquidity area, hii yote ni liquidity area ambayo tumeachiwa. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye 30 minutes kudefine entry. Kishapata hapo, naenda kwenye 30 minutes kudefine entry. Tuka kwenye 30 minutes tunaona bado haijaeleweka, tunakuja kwenye 15 minutes tunaona pia bado hapajaeleweka. Tunakuja kwenye 5 minutes. Kwenye 5 minutes tunakutana na very amazing potential. Umeona, tunaona we have this area of liquidity, fresh area of liquidity. Hii ndio fresh area of liquidity. Kwa hata tukitoa hii tunajua kabisa kwamba soko litakuja hapa, litageuzia hapa. Hii ni fresh. Kwa hiyo hii ndio entry yetu. This is our entry. Was very simple, ilikuwa very simple kabisa. Hii ilikuwa ndio stop loss yetu. Hii ndio stop loss yetu, entry yetu hii hapa. Ndio entry yetu hii. Okay, ilikuwa ndio entry yetu. So baada ya hapo tunakuja kwenye 1H H1 tuone take profit yetu itakuwa wapi. Kwa take profit yetu itakuwa, this is our entry, our stop loss yetu ilikuwa pips ngapi? Pips 4. Hii ndio ilikuwa stop loss yetu, pips 4. Kwa take profit yetu ya kwanza ilikuwa ni hii, japo ipo karibu sana, lakini hiyo ndio ya kwanza kwa sababu ni first trouble area. Ya pili tunaipata baada ya kwenda kwenye daily time frame ili tuone soko linatutengenezea mazingira gani. Tunaona okay, this is not hatuwezi tukatumia hii kwa sababu tukitumia hii tutapata hii hapa kama pointi ya mwisho, lakini uhalisia this is not a first trouble area. Hii sio ya kwanza. Tutaipata first trouble area baada ya kwenda kwenye H4. Tutaona kwenye H4, kitu nataka niwaoneshe hapa kwenye H4 hapa ndipo tunapata take profit yetu ya kwanza. Hapa hatutumii wiki kupata take profit. Kwa hiyo take profit itaishia wapi? Itaishia hapa. This is our last take profit. Hii ndiyo take profit yangu ya mwisho ambayo nitumia. Kwa hiyo tukirudi kwenye entry yetu hapa, nikaikuza kidogo. Yeah, hiyo ndio ilikuwa take profit yetu ya mwisho kwenye hii pair. Watu waone itakavyo play. Tayari ishaingia sokoni. Hapa ukiangalia kwa umakini utagundua kabisa hapa, hii hapa pips haijagusa stop loss. Kwa nini? Kwa sababu was a fresh entry, ilikuwa ni fresh entry, tayari ishachukua take profit yetu ya mwisho kabisa. So this is how you use type 1 area of liquidity to get entry. Hii ndiyo njia nzuri. Unaweza ukakomana hii aina ya kwanza ya area of liquidity, japo ziko nyingi. Hii inaweza ikakusaidia kutengeneza profit. Ukiwa makini na ukafuatilia vizuri, utagundua utapata sehemu nyingi sana. Tukienda hata kwenye Euro JPY, ukiangalia Euro JPY, CAD JPY, let's see CAD JPY. Tuone CAD JPY ilivyo play. CAD JPY the same. Haya, yani ukifuatilia vizuri, I say this is amazing, amazing concept. Ni amazing. Kwa nini? Kwa sababu inakupa vile ambavyo nataka. Usimuona hapa. It was very very amazing. Ilikuwa very amazing. Very very amazing. Ngoja nikuoneshe, nitakuonesha, usijali. Twende kwenye H4 one. Nitatoa vyo mchoro yote, mchoro yote taitoa. Tutaona ehe, soko likishafanya hivi, wewe cha msingi angalia tu kwamba okay, this is, ukiangalia hapa kwa umakini, muda wetu unakaribia kuisha, lakini najitahidi kukimbiza. Ukiangalia kwa umakini utagundua kabisa kwamba soko limereject multiple times hapa, multiple times, moja, mbili, imereject multiple times. Hata ukianzia huku utagundua zote ni rejection, rejection multiple times. Kwa kama zimereject multiple times, inatuachia area of liquidity ambayo ni hii hapa area of liquidity. Hii area of liquidity tukienda kuirefine kwenye statements utagundua kabisa kwamba hii ndiyo area of liquidity. Kwa tunakuja kuitafuta 15 time frame tuone, je, tutapata area of liquidity. Unagundua kabisa kwamba hii imeshachukuliwa lakini hii point haijachukuliwa, hii this one, hii ndiyo area of liquidity yetu ambao ukiangalia haijafika soko. Kwa kama haijafika, maana yake hii ndiyo fresh area of liquidity ambayo pia ukiangalia kwa umakini hii ishachukuliwa, hii ndio imekuja kuchukuliwa hapa. Kwa hiyo hii ilikuwa ndo haijafikiwa. Kwa hiyo this is our entry, hii ndio entry yetu. Hii ndio entry yetu. Stop loss yetu ni hapa juu kidogo tu hapa juu ya candlestick. Hii ndio stop loss yetu. Tukienda kwenye H4 tuone ili tuweze kuingia tuingize oda yetu yeah. Kwa hiyo hapa ndipo soko letu, hii ndio entry yetu yeah. Rangi hazionekani vizuri, ngoja niziongeze kidogo yeah.
Okay. Kwa hiyo take profit tunaipataje? Take profit tunaipata baada ya kuangalia, tunaweza tukatumia H4 hiyo hiyo kuangalia huku kuna nini, huku kwa nyuma huku tutagundua kabisa kwamba we have first area of first trouble area ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii kama take profit, final take profit. Tuende kwenye H1 tuone itakavyo play. Yeah. I've seen this. Haiwezi kakwepa. Hii ndiyo entry yetu, ukiangalia hata haijagusa stop loss. Few pips, ukiangalia stop loss ni pips ngapi? Pips ngapi? Pips ngapi hizi? Pips 7. Lakini ukiendelea manake itafika kwenye take profit. Ukiangalia itafika kwenye take profit. Imefeli kufika, lakini itafika. Hii ndiyo namna ya kupata entry kwa kutumia type 1 area of liquidity. Thank you very much. Mungu abariki. Kama kuna swali unaweza comment kwenye hapo chini, na kama una idea yoyote, una wazo lolote, usisahau kucomment hapo, lakini kisubscribe kwenye itakuwa vizuri zaidi. Thank you very much.